Sababu nadhani wanaamini katika kazi yangu, wanaamini katika uchapaji kazi wangu, na ni jambo la heri sana kwa sababu unavyofanya kazi na makampuni na yakaamua kuendelea na wewe ni vizuri sana. Nimekuwa nikifanya kazi na kampuni nyingi sana na zimekuwa zikitaka kuendelea na mimi. Kwa hiyo sometimes hatufanyi press kama hivi, lakini ni jambo la heri. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Watu wanaona maisha yako yanabadilika kila siku, huenda ndio hizi deals ambazo unazipata. Unaweza ukashare kidogo kitu ambacho unakipata, ni faida ambayo unaipata kutoka kwenye deals ambazo unasaini, hata pia pesa ambayo unalipwa.
Kwa bahati nzuri ama mbaya siruhusiwi kusema, it's very confidential. Na pia lakini pesa nzuri sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nashukuru sana kampuni ambazo zinakuwa na mimi bega kwa bega kwa sababu zinafanya maisha yangu yapate wepesi. Ya, lakini ni pesa nzuri sana ambazo mimi mwenyewe sikuwahi kutarajia kuzipata. Yeah.
Okay, mkataba muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
What special ambacho wako nao hawa na unawashauri wadada wa mtaani ambao wanapenda kupendeza kama wewe?
Pisi kali zote Tanzania zinajua kabisa ni kwamba Prima is the best. Nimekuwa nikifanya kazi na Prima na kwa sababu naipenda Prima ndio maana mara nyingi utanikuta niko na nywele za Prima kichwani. So kila mdada, yani kila pisi inajua kwamba Prima has the best hair katika bei nzuri ambayo mtu yoyote anaweza ku afford.
Okay.
Yeah.
Tunaamini kwenye creativity yako hasa kwenye Mobeto Stylish. Ukiona nguo yako inafananishwa na mtu mwingine unajisikiaje?
Najisikia vizuri honestly speaking kwa sababu nimepataga bahati ya kwamba nikishona nguo watu wengine watashona kama hiyo ama watakuja pale dukani watataka kama hiyo. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri na watu wengi wakifanya kama hicho ni jambo la heri, ni jambo la heri na ni jambo ambalo unatakiwa ujipongeze wewe mwenyewe. So it's good.
Koti ambalo ulimvalisha Diamond Platnumz lilifanana na la Justin Bieber. So wewe ulikopi kwa Justin Bieber au Justin Bieber alikopi kwako?
No, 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 no. Wanasemaga great minds think alike. Mimi nilikuwa na kitu changu kichwani na kikaja kikatokea. Kwa hiyo mimi niliona picha ya Justin Instagram, nilikuwa sijawahi kuiona. Yeah.
Ah, sengo, samahani. Ah, no, bado no, hawa makelele kidogo mwanangu. Da. So, ngoja ngoja, enda mtulie sababu acha. Cheni kelele basi jamani. Kitu gani ambacho special uko nacho Mobeto Stylish ambacho unaweza kushare na watu?
Mobeto Styles tunashona nguo nyingi sana, nguo nzuri sana kuanzia kwenye harusi, vipaimara, kitchen party, send off, receptionist. Kila kitu tunatengeneza pale, nguo za reception, kitchen party, kila kitu na kwa bei nzuri tu. Kwa hiyo so far ningependa sana kushukuru wateja wangu wa Mobeto Styles, wamekuwa wananiunga mkono, wamekuwa na mimi bega kwa bega. Ni jambo la heri sana ukianzisha biashara na kila mtu akiamini katika hiyo biashara, hata wewe mwenyewe unakuwa unafurahi kwa sababu unakuwa unaona impact yake. So asanteni, na kwa wateja wapya karibuni sana.
Kwenye Mobeto Stylish kwa mara ya kwanza kabisa niona umemintroduce Diamond na ukasema kwamba tumeanza na huyu na wako wengi, yani kukaintroduce kwamba ndo mara ya kwanza utaanza kushona suti na nini. Kwa nini alikuwa yeye special kwa
No, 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 no. I don't think, sidhani kama nilifanya hivyo, lakini tumekuwa tukishona mara nyingi sana kwa ajili ya wanaume, lakini mara nyingi nilikuwaga si post. Why? Kwa sababu mwanzo wakati naanza kufanya hii kazi yangu nilikuwa nataka kutarget kwenye wanawake kwanza. Sasa nilivyokuwa nikishona kama nguo ya harusi, gauni la harusi, mke atataka na mume wake pia ashonewe pale suti. Kwa hiyo nashukuru watu wote ambao wamekuwa wakinisupport. It's a great feeling. Yeah.
Nataka uweke ushabiki pembeni, urafiki ambao mko nao, lakini nataka uniambie uwezo wa tukimweka Zuchu pamoja na Tanasha, nani mzuri kwenye kuimba?
Siwezi nikachagua kwa sababu wote ni wasichana wadogo ambao wanajituma na wote ni wanamuziki wazuri sana. Mimi binafsi nawapenda wote, nasikiliza miziki ya wote na wasupport wote. Kwa hiyo ukiniambia nichague, inakuwa mtihani kidogo. Labda ukiniwekea Simba na Yanga hapa nitachagua Simba. Lakini kwa hapo siwezi kwa sababu nawapenda wote na wote naamini wanafanya vizuri. Haimaanishi kwamba kuna watu wawili basi mmoja inabidi achague. Hapana, unaweza kuwapenda wote.
Okay.
Yeah.
Ngoma mpya Diamond Niongeze niliona imekukosha kweli kweli mpaka ukaamua kushare kwenye Instagram. Share na watu kitu gani ambacho umekipenda kwenye ile ngoma yake inaonyesha kutendwa sana. Wewe kwako umewahi kutokea?
Well, mimi ni shabiki wa nyimbo za Diamond, so mara ya kwanza wala mara ya mwisho nitakuwa naimba nyimbo zake. Kwa hiyo na sio mara ya kwanza nimeposti naimba nyimbo zake, ni mara nyingi tu. Kwa hiyo nadhani watu tuendelee tu kuzoea, ni jambo tu la kawaida.
Okay.
Yeah.
Watu wanashangaa ukaribu wako wewe na Tanasha. Unawajibu nini wanazengo ambao wanasema haiwezekani mkawa karibu, huenda mnanafikiana?
No, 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 hakuna unafiki. When two people wakidecide kuwa karibu, there is no unafiki. Especially kwa sisi wanawake, kwa sababu watu wanaonijua mimi wanajua kabisa I'm not fake.
I don't do unafiki. It's either I like you or I don't.
Na kitu gani ambacho kimeunganisha sana ambacho bond yenu inakuwa strong kila mara?
Biashara, tunaongea sana kuhusu kazi, tunaongea sana kuhusu biashara, tunaongea pia kuhusu watoto kwa sababu eventually watoto wangekuja tu kukutana, kwa hiyo ni jambo la heri.
La mwisho, anakuja lini Bongo?
Nani T?
Yeah.
Hivi karibuni. Sidhani kama atataka nitaje siku gani anakuja, but hivi karibuni.
Okay.